NYG.
We light the world. Wana wa nuru, tunaangaza ulimwenguni. Mambo moto moto. Mambo moto moto. Mambo moto. Mambo moto moto. Huyu Yesu. Yesu akiwa
Ya imekuwa ni siku njema kabisa, Jumamosi ya tarehe 18 mwezi wa 10 katika mwezi huu wa kitume Apostolic Month, ndipo wana wa Nuru walipata neema na kibali cha kwenda kutembelea kituo kimojawapo cha watu wenye uhitaji maalum na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Wana NYG walifika hapa na kuleta zawadi zao mbalimbali, ikiwemo mchele, ikiwepo mafuta ya kupikia, sabuni, sukari, mahindi, taulo za kike, nguo mbalimbali, kanga, vitenge, madaftari na kalamu na viburudisho vingine mbalimbali kwa watoto katika kituo hiki kinachopatikana kule Mwenge Mshindo, kituo kinaitwa Swako. Na wana wa Nuru walifanya huduma hii sawasawa na neno la Mungu ambalo linatutaka tuwape watu vitu nasi tutapewa kwa kipimo kile kile, ila kwa kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa na hata kumwagika. Na huu ndio wito ambao Bwana ametupa kama wana NYG, kuja kuwaona wahitaji mbalimbali katika kituo hiki.
Milele amina.
Kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Amen, amen, amen. Hakika sisi kama wanaswako tumefarijika sana na ujio wenu. Labda niweze kutambulisha kwanza jina hili Swako lina maana gani? Swako ni jina kutoka Kiingereza ambalo linasema Songea Women and Children Care Organization. Ni kwa ajili ya kuwalea watoto wadogo hawa, lakini na akina mama ambao na wenyewe wanakuwa katika mahitaji maalum. Hiki kituo kilianzishwa na mama ambaye sasa hivi ni marehemu Mama Regina Chinguku, na alianzia pale Mji Mwema tangu mwaka wa 2000. Kaendelea pale kituo, lakini baadaye kuna watoto wake ambao walimuunga mkono, basi wakaweza kupambana angalau kukifikisha hiki kituo hapa ambapo kimefika. Na mpaka sasa hivi tuna takriban ya watoto 55 ambao tunahudumia hapa kituoni.
Basi project manager akawa amezungumza mambo mengi kwa niaba ya mkurugenzi, na kisha baadaye wana wa Nuru waliinuka kwa niaba ya Apostle Eliud Davis Bilali, Mr. John Milinga, mshauri wa huduma, akaweka maelezo sawa na kukabidhi zawadi kwa watu hawa.
Hapa iwe kila mmoja kwa nafasi yake na kwa wakati wake anaweza akaja akaleta kitu chochote kwa familia hii takatifu kabisa. Na mimi ninapoinua zawadi, ninapokabidhi baba mkurugenzi, iwe ni ishara ya vifaa vyote ambavyo sasa wana wa Nuru wataviinua na kuwakabidhi watoto wao. Mimi nakukabidhi wewe kwa kituo na mlezi wetu, ili wape vijana wako zawadi.
Nami kwa niaba ya watoto wa kituo cha Swako napenda kupokea sadaka hii. Tukirejea Mithali 19 na fungu la 25 nasema, amhurumiaye maskini anamkopesha Mungu, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Kwa hiyo Mungu ana deni kwenu nyinyi, sio sisi. Mungu ana deni kwenu, na kwa sababu yeye ndo mwenye deni, anasema atawalipa kwa tendo hili jema mlilolitenda. Kwa hiyo kila mmoja ambaye aligusa mfuko wake, aligusa mali yake na kutoa kwa ajili ya kundi hili mahitaji maalum, nasema Mungu awabariki sana. Nami kwa niaba ya watoto hawa nakabidhi sadaka hii pamoja ikiwakilisha vyote ambavyo Mungu amevileta na viwakilisha kwa watoto hawa. Mungu awabariki sana. Mungu awajazie sana. Mungu awainue viwango kwa viwango. Mungu msipungukiwe chochote. Baraka hiyo pamoja nanyi. Popote mtakapokanyaga, Mungu awainue nyie. Popote mtakapoenda, kama mnalima, biashara yote mnayofanya, Mungu akaweze kuwabariki. Asante sana, asante sana. Ni baraka nawe pamoja.
Basi hivyo ndivyo ambavyo mibaraka imetamkwa na imeenda pamoja na wana NYG wote. Basi nipende kuwashukuru na Mungu awabariki ninyi nyote ambao mmejitoa kwa kazi hii njema. Barikiwa na Bwana. Naitwa Apostle Bilali.